It was on 15th last month.
Tarehe 15 mwezi uliopita
I was going to our nearby city, town.
alikuwa anaenda kwenye jiji la karibu karibu pale Kenya.
And while I was in the vehicle, I heard these words: "Open up, open up, O you Arusha.
Alipokuwa kwenye gari akasikiliza haya maneno: fungueni, fungueni milango Arusha, fungua milango, funguka Arusha, funguka
Open up, open up, O you Arusha,
Arusha, funguka Arusha, funguka,
that the King of Glory may come in."
mfalme wa amani aweze kuingia. Mpige Yesu makofi. Haleluya.
The church is not growing.
Kanisa limedumaa, hamna upako tena, hamna uponyaji katika kanisa,
There is no healing in the church. There is no hope at all.
hamna tumaini kabisa kwenye mwili wa Kristo.
Things are falling apart.
Vitu vimeharibika,
But the Lord's plan says,
ila mpango wake Mungu,
I am the fountain of life.
mimi ndiyo chanzo cha uzima,
I am the river.
mimi ndiyo chemichemi,
I will flow over the desert.
nitaendelea kuleta maji kwenye jangwa.
And so he says, Arusha is in my plan
Anasema Arusha, Arusha iko ndani mpango kazi wangu kufanya mji wa Arusha uwe mkubwa.
to make it a big city. My plan is Arusha is a big city.
Arusha ni mji mkubwa,
A city that is building the cities, the mountains of God.
mji ambao unajenga milima ya Sayuni ya Bwana.
I think this is the message that God gave me about Arusha.
Huu ni ujumbe ambao Mungu amenipa kuhusu jiji letu la Arusha.
God was speaking to me about the fountain of water, the fountain of life.
Mungu alikuwa ananisemesha kuhusu chemichemi ya maji.
Arusha is a big city.
Arusha ni jiji kubwa.
The Lord is looking at Arusha as a big city.
Mungu mtazamo wake juu ya Arusha ni kwamba Arusha ni jiji kubwa.
Not in terms of buildings,
Sio kwamba ni jiji kubwa kwa sababu lina majengo marefu, sio kwa sababu ya magari mengi,
not in terms of vehicles, not in terms of the physical things,
sio kwa muonekano wa nje, lakini kiroho.
but spiritually. The Lord says Arusha is a big city.
Mungu anasema Arusha ni jiji kubwa.
The mountain that the Lord God has established.
Mlima Mungu ambao ameweka hapa Arusha,
The river that God himself has established.
chemichemi ambayo Mungu ameianzisha hapa Arusha,
To cause revival to all ends of Tanzania.
kiwe ni chanzo cha uamsho katika Tanzania nzima.
We may be looking at ourselves as a small city.
Tunaweza kujiona kama kajiji kadogo.
I am talking about Mount Zion.
Nazungumzia juu ya mlima Sayuni.
This city is a big one.
Huu ni mji mkubwa.
And the Lord says he will cause rivers to flow out of Arusha.
Anasema ndani ya Arusha kuna maji yataingia katika majangwa na yasababishe ufufuo.
He will water all the dry lands.
Mungu atamwagilia majangwa yote yaliyopo Arusha.
Revival shall start right away here.
Uamsho unaanzia hapa Arusha.
So I came to encourage the church in Arusha
Sasa nimekuja kuwatia moyo kanisa la Mungu la Arusha,
and to show you who you are in the image of God.
niwaambie na muone mtazamo wenu Mungu jinsi anavyowaona.
You could be seeing water that is defiled.
Mnaweza mkaona maji ambayo yameharibika,
You could be seeing the teachings that are not godly.
manabii wa uongo na mafundisho potofu.
You could be seeing false prophecy in the land.
Yaani mkaona kwenye mji wa Arusha mafundisho potofu
You could be seeing the church taken captivity.
na mkaona kwamba kanisa limetekwa.
The new gods being introduced in the land.
Yaani mkasikia kuna miungu miungu ya fulani ambayo sio Mungu halisi,
The message that is not of the cross.
jumbe ambazo sio za msalaba.
False doctrine.
Yaani mafundisho potofu yamejaa kwenye mji wetu.
People being lied to.
Watu wanaambiwa uongo na wanakubali uongo.
All this you could be seeing it.
Hizi vitu vyote inawezekana mnaviona,
But there is one thing that the Lord says about Arusha.
lakini kuna jambo moja Mungu anazungumza kuhusu Arusha,
That he has got a good plan for Arusha.
kwamba ana mipango mizuri juu ya Arusha.
According to Jeremiah 29 verses 11.
Yeremia 29:11.
He has got a plan to prosper the land.
Yaani mipango ya Mungu ni kufanya,
Arusha being a source of clean water.
yaani ndo chanzo cha maji safi, yanamaanisha maji ya kiroho,
The river that flows from our heart.
chemichemi inayotoka ndani ya mioyo yetu na kwenda kwenye maeneo tofauti tofauti.
The Holy Spirit birthing good things.
Roho Mtakatifu kuzaliwa ndani yetu na kuingia katika Tanzania nzima.
Pigia Bwana makofi, si ni ujumbe mzuri hiyo? Watu wanatuleteaga jumbe kwamba kuna vifo nini nini. Huu ni ujumbe wa kutia moyo.
Whenever God speaks of a good thing about the city,
Mungu akizungumza jambo jema kuhusu mji,
we declare war with the enemy.
yaani hapo tunaanza kutangaza vita na mwovu shetani.
The enemy will also arise and do things
Yule mwovu shetani naye anainuka kufanya mabaya.
that will cause watchmen to draw back and say, is it true God said it?
Ili wale walinzi wa Mungu wanaanza kukata tamaa na kurudi nyuma na kusema, je, Mungu alisema nasi?
What does God say about us?
Ni kitu gani, jambo gani Mungu anasema kuhusu sisi?
People will begin to say, we are scared.
Watu wataanza kusema hatuna nguvu tena, tumepweteka.
Some people will say, I am putting down the tools of the gospel.
Kuna watumishi watasema mimi haya mambo ya injili nayaacha.
The church is not growing.
Kanisa limedumaa, hamna upako tena.
There is no healing in the church.
Hamna uponyaji katika kanisa.
There is no hope at all.
Hamna tumaini kabisa kwenye mwili wa Kristo.
Things are falling apart.
Vitu vimeharibika.
But the Lord's plan says,
Ila mpango wake Mungu,
I am the fountain of life.
mimi ndiyo chanzo cha uzima.
I am the river.
Mimi ndiyo chemichemi.
I will flow over the desert.
Nitaendelea kuleta maji kwenye jangwa.
And so he says, Arusha is in my plan
Anasema Arusha. Arusha iko ndani mpango kazi wangu.
to make it a big city.
Kufanya mji wa Arusha uwe mkubwa.
My plan is Arusha is a big city.
Arusha ni mji mkubwa.
A city that is building the cities, the mountains of God.
Mji ambao unajenga milima ya Sayuni ya Bwana.
That is not what God says about Arusha.
Sicho hicho kitu mtu Mungu anachokisema kuhusu Arusha.
We are not a lager.
Sisi sio ule mto unaokauka.
Arusha is a fountain of water
Arusha ni chemchemi ya maji hai.
flowing in and out of season.
Maji yanatiririka muda wote, muda wa kiangazi.
As long as we remain in the right doctrine.
Tukibaki ndani ya mafundisho ya ukweli ya Yesu.
As long as we remain preaching the message of the cross,
Tukibaki na tukihubiri injili ya msalaba,
Christ and the cross,
Yesu na msalaba,
the death and the resurrection,
kifo na ufufuo wa Yesu Kristo,
the gates of Hades shall not prevail.
milango ya jehanamu haitosimama against us.
It was on 15th last month.
Tarehe 15 mwezi uliopita
I was going to our nearby city, town.
alikuwa anaenda kwenye jiji la karibu karibu pale Kenya.
And while I was in the vehicle, I heard these words, open up, open up, O you Arusha.
Alipokuwa kwenye gari akasikiliza haya maneno: fungueni, fungueni milango Arusha, fungua milango, funguka Arusha, funguka
Open up, open up, O you Arusha,
Arusha, funguka Arusha, funguka,
that the King of glory may come in.
mfalme wa amani aweze kuingia. Mpige Yesu makofi. Haleluya.
I was writing while I was in the vehicle.
Na alikuwa anaandika ile sauti ikimwambia.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
And I heard it say, open up, O you Arusha.
Alisikia kabisa sauti ikisema, inueni vichwa vyenu,
With a loud voice, I heard, open up, open up, O you Arusha.
fungukeni, fungukeni Arusha, inueni vichwa vyenu.
For we have come in the name of the Lord, in the name of Jesus, that Arusha may open up,
Tumekuja kwa jina la Mungu, kwa jina la Yesu, kwamba Arusha ifunguke,
to let the river flow,
ule mto wa chemchemi ya Mungu ufunguke, utembee, maji yatiririke.
that it may water the dry land.
Huo mto uanze kupeleka maji kwenye majangwa,
Where there is falsehood,
sehemu ambazo zimejaa uongo.
we declare in the name of Jesus, let the living water rain.
Tunatangaza kwa jina la Yesu, maji ya Mungu ya uhai, maji ya uhai ya Mungu yaende huko kwenye ardhi yetu yote.
Let the living water flow over the land, that the idol worshippers,
Wale wanaoabudu miungu,
that the false teachers
manabii wa uongo,
may bow down
wapige magoti,
and say, he is the king.
waseme yeye ni mfalme wa wafalme Yesu.
Every gate that has been resisting the truth,
Kila lango lililokuwa limemkataa Kristo,
the false doctrine, the lie of the devil that has caused many to fear,
hawa manabii wa uongo, uongo wa shetani ambao umewaleta wapendwa wengi
that Up.
Itafunguka mlango.
It has to open up.
Lazima hayo maeneo yafunguke.
The Lord says, let's not go to the east.
Biblia inasema tusiende mashariki,
The Lord says, let's not go to the west.
tusiende kaskazini, magharibi,
The Lord says, let's not go to the north.
tusiende wapi huko? Kaskazini.
Let's not go to the south.
Tusiende. Tukienda huko wapi huko tena? Kusini. Kusini, tukitafuta manabii huko huko.
Let's not go.
Tusiende kusini, kaskazini, magharibi.
Let's not go to the men we think they are great,
Tusiende kwa wale wanaume ambao tunasema wale ni wanaume watumishi wa Bwana,
yet lying to the people of God.
wakati ni wanaongea uongo, wanahubiri injili
Let's wait on the Lord.
potofu. Twende tumsubiri Kristo.
Let's wait on the Lord.
Yaani twende tunyenyekee chini ya Bwana. Huko kwa Bwana ndo twende.
Let's wait on him.
Tumsubiri, tumungojee Bwana.
Don't fear, says the Lord God, for you're teaching the truth.
Usiogope, Bwana wa majeshi anasema, kwa sababu unafundisha ukweli.
For those who are teaching the truth in this land,
Kwa wale ambao wanafundisha ukweli, injili kamili ya kweli,
if you get a minister who's teaching the truth,
ukikutana na mtumishi anayefundisha ukweli, mwambie Bwana anasema usiogope, usikate tamaa, enda mbele.
tell him the Lord says, don't give up.
Pastor Sylvia, even here in Tanzania, they bring cake that anointed cakes. And people are there eating anointed cakes.
Praise the Lord.
Things like that.
The Lord said, do not go.
Bwana anasema usiende kula keki ya upako. Usiende.
Jesus himself is the fountain.
Yesu mwenyewe ndo chemichemi.
That's why he says in Matthew 16:18,
Mathayo 16:18.
I will build my church,
Kwamba nitajenga kanisa langu
and the gates of hate shall not prevail.
na milango ya kuzimu haitaweza kulishinda kanisa langu. Nitalijenga kanisa langu.
You don't need a bottle of anointing that is written Pastor Matayo.
Hauhitaji yani chupa ya mafuta imeandikwa pale mchungaji Matayo, mafuta ya mchungaji mtumishi Matayo.
You don't need a bottle that is written Prophetess Sylvia.
Hauhitaji chupa na maji ya kuoga yameandikwa nabii wa kike Sylvia.
You don't need a prophet from Nigeria.
Hauhitaji nabii kutoka Abuja kule Nigeria.
You don't need a prophet from anywhere else.
Hauhitaji nabii kutoka Sumbawanga.
Arusha, we need the word of God.
Arusha tunahitaji neno la Bwana.
Hey, we need the word of God.
Arusha tunahitaji neno la Yesu na si vinginevyo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There is a river
Kuna mto
that makes the city glad.
na vijito vyake vinaufanya mji uwe na furaha.
There is a river whose streams make the city glad.
Kuna mto na vijito vyake vinafanya mji uwe na amani.
A song in our language
Kuna wimbo katika lugha yake.
that says, Yesu gwe muga ogw'obulamu.
There is a song, kuna wimbo katika lugha ya Kiganda ambayo inasema Yesu ndo chemichemi ya uzima.
He is the river
Yeye ndiyo chemichemi ya uzima.
of the living water.
Chemichemi yenye maji hai, maji ya uzima.
The Lord says there is a river, meaning there can be many rivers
Bwana anasema kuna mto, inamaanisha inawezekana kuna mito mingi
in Tanzania, in Africa.
hapa Tanzania, Afrika.
Have we not read about the River Jordan,
Naelewa. Hamjasoma taarifa kuhusu mto Jordan,
where Jesus Christ was baptized?
sehemu ambapo Yesu Kristo alibatizwa,
Yet it is not the living water.
lakini sio maji ya uhai.
The Red Sea that scared Moses
Bahari ya Shamu ambayo ilimfanya Musa kuogopa,
and the children of Israel cried out
na watoto wa Israeli wakalia kilio kwa sababu Walikuwa wanafuatwa na jeshi la Farao,
because the enemy was about. And in front there is no way front.
na mbele hapakuwa na njia, kulikuwa na bahari ya Shamu.
Yet still in that multitude of water,
Lakini ndani ya maji mengi ya bahari ya Shamu
still not the living water.
si maji ya uzima. Ni mengi maji, lakini sio. Are you getting the interpretation? Mimi kuna kitu napata.
There were many rivers.
Kuna mito mingi.
Even today we have Lake Victoria,
Hata hapa sasa Tanzania tuna Lake Victoria, mto Victoria.
touching Uganda, touching Kenya, touching Tanzania.
Mto Victoria huko Uganda, huko Kenya, huko Tanzania.
We get good fish.
Tunakula samaki, watu wa Mwanza mnajua.
Yet still not the living water.
Lakini sio maji ya uhai. Mto Victoria.
The Lord says, there is a river.
Mungu anasema kuna mto.
There is a river whose streams make the city glad.
Kuna mto. Yaani vijito vyake vinafanya mji kufurahi.
Hey, Jesus is the river.
Yesu ndo mto. Piga Yesu, piga makofi jamani. Yesu ndo mto. Wow.
When you drink of it,
Ukinywa maji ya huo mto, wewe hutokuumwa tena na hautokuwa na kiu tena.
you'll thirst no more. A Samaritan woman said, we can't share from the same vessel.
Huyu mama wa Kisamaria akasema hatuwezi kunywa maji wote kwenye kikombe, chombo kimoja.
In John chapter 4,
Yohana sura ya 4.
Jesus said, give me water I drink.
Yesu akasema, akamwomba huyu mama wa Kisamaria, nipe maji ninywe.
A woman said, we can't share from the same vessel.
Huyu mama akamwambia, mimi hatuwezi, utamaduni unatubana, hatuwezi kutumia chombo kimoja, Msamaria.
But Jesus said, I wish you knew
Lakini Yesu akamwambia, ungejua
who I am, you'd have given me.
mimi ni nani, yaani ungenipa hicho chombo.
I wish you knew, you would drink of me and you would thirst no more.
Ungejua, ungekunywa maji yangu na usingekuwa na kiu tena.
There is a river
Kuna mto,
of healing.
mto wa uponyaji.
There is a river.
Kuna mto,
And when you drink of it, you will thirst no more.
ukinywa yale maji ya ule mto hutokuwa na kiu tena.
There is a river.
Kuna mto,
When you fall in it, you will come out clean.
ukiingia kwenye yale maji utatoka mtakatifu, umeoga.
There is a river.
Kuna mto na Yesu Kristo,
And Jesus Christ is the river. The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
In John chapter 7
Yohana sura ya 7
and verse 38.
38.
Church of God,
Kanisa la Mungu,
I am confident of God
nina ujasiri kwamba Mungu aliyenituma hapa,
who sent me here. I am confident of him
nina ujasiri kwa huyo Mungu aliyenituma hapa.
that no matter the storm in Arusha,
Hata kama kuna mawimbi hapa Arusha,
no matter the similar things,
hata kama kuna vitu vya ajabu hapa Arusha,
I know one thing.
kitu ninachokijua,
There is a river that can make a city clean.
kuna mto unaoweza kutakasa mji.
Even if the voice roars like a lion, yet not a lion.
Hata kama sauti ikija kutokea kwa mngurumo wa simba, lakini sio simba.
I know one thing.
Kitu kimoja ninachokijua,
He is the Lion of the tribe of Judah.
yeye Yesu ndo simba wa Yuda.
Jesus is the Lion of the tribe of Judah.
Yesu ni simba wa kabila la Yuda.
If Dagon fell down, if Dagon fell down
Come again. Kama Dagoni alianguka akavunjika shingo lake,
and broke his neck, what cannot break in Arusha?
ni kitu gani ambacho hakiwezi kuvunjika hapa Arusha?
If the Lord has said, this is the source, this is the fountain,
Kama Mungu anasema hapa ndo chemchemi,
what is too hard with God?
ni kitu gani kigumu ambacho kitamshinda Mungu?
Is there anything too hard with God?
Je, kuna jambo lolote gumu linalomshinda Mungu?
At his appointed time, oh, Arusha will become what it is.
Kwa muda wake sahihi, mambo ya Arusha itakuja kuwa mji Muda wa Mungu ukifika.
The book of John chapter 7 and verse 37
Yohana 7:37
to 39, the Bible says, on that last day, the great day of the feast, Jesus stood and cried out, saying, if anyone thirsts, let him come to me and drink.
Yes.
Did it say, go to Prophet Sanso? On that last day of the great feast,
Anasema kwenye siku ile ya mwisho
Jesus stood and cried out, saying, if anyone thirsts, let him come to me and drink.
Yesu akasimama akasema, kama kuna mtu ana kiu aje kwangu anywe.
He who believes in me, as the scripture has said, out of his heart, another version it says, out of his belly.
Yeye anayeniamini, kama maandiko yalivyosema, toka ndani ya moyo wake, toka ndani ya tumbo lake.
But listen to me.
Lakini sikiliza, baada ya haya
After this, Jesus was glorified.
Yesu akatukuka.
And when Jesus was glorified, the promise of the Holy Spirit was released.
Yesu alipotukuzwa, ahadi ya Roho Mtakatifu ikaja. Roho Mtakatifu akashuka.
That's why the church of today must be stronger than the former church.
Ndio maana kanisa la leo ni kanisa linahitaji kuwa na nguvu kuliko kanisa la awali.
The church that is carried and birthed by the Holy Spirit.
Kanisa lililozaliwa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Have you believed?
Umekubali, umeamini?
Then out of your heart,
Sasa toka ndani ya moyo wako, toka ndani ya tumbo lako kutakuwa na maji ya uzima, mto wa uzima, chemichemi ya uzima toka ndani ya moyo wako.
out of your belly shall flow the rivers of living water. What is killing the church
Kitu ambacho kinaua kanisa la Mungu
and making the church weak?
na kufanya kanisa liwe tu limelegea legea,
We don't understand the word of God.
hatuelewi neno la Mungu,
We are tossed left and right.
tunapelekwa na upepo kulia na kushoto.
We don't have relationship with our Father.
Hatuna mahusiano ya ukweli na Baba yetu.
We are prayerless church.
Sisi ni kanisa ambalo halipendi maombi. Tupo.
We depend on the prayer of a pastor only.
Yaani sisi tunategemea maombi ya mchungaji tu.
Baba, uniombee, niko na shida.
I have problems, pastor, you are my pastor, pray for my problems.
You don't know the authority you received.
Haujui mamlaka uliyopewa wewe kama mwamini.
I don't say don't go to the pastor.
Sijasema kwamba usiende kwa mchungaji.
He's our high authority. We go to him.
Yeye ni mamlaka, Mungu ameweka uongozi, tunaenda kwake.
But the Lord wants us to seek him.
Lakini Mungu anataka tumtafute, kwamba toka ndani ya moyo wako, toka ndani ya moyo wangu, toka ndani ya moyo mwingine, wale walioamini, mito ya uzima, chemchemi ya uzima itatoka na kuangaza kwingine.
That out of your heart, out of my heart, out of another person's heart, those who have believed shall flow. The day we received Christ,
Kwamba tumekubali Kristo,
the day we received Christ,
siku tuliyompokea Yesu
we received the Holy Spirit.
tulipokea Roho Mtakatifu.
What does Isaiah 55 verse 12 say?
Isaya 55:12 panasemaje pale?
I imagine trees have their hands.
Wow. Sasa tafakari mti zina mikono.
They clap hands to God.
Miti hizi tunazoona zinampigia Mungu makofi.
Even I can see it doing it right now.
Na naona kabisa matawi ya miti pale namchezea Mungu, pigia makofi.
Worshiping the Lord.
Miti zinaabudu Mungu.
That is what the Lord says about Arusha.
Hicho ndio kitu Mungu anasema kuhusu jiji letu la Arusha.
If the river causes one glad,
Kama mtu unafanya mtu mwingine kufurahi,
then this is what he says.
hichi ndio kitu anasema,
For you shall go out with joy.
utatoka nje kwa amani, kwa furaha.
When do we celebrate the joy of God?
Ni lini tuende tuanze kusherehekea furaha ya amani ya Bwana?
When we have put down the gods of Baal.
Sisi tukiacha miungu ya Baali, tukiweka pembeni huko,
When we put down, when we stop putting our eyes on man and put on Jesus,
tukiacha kutazama binadamu na tunaanza kumtazama Yesu.
the author and the finisher of our faith.
Yeye ndo mwanzilishi na yule atakaye mkamilishi wa imani yetu.
That even mountains Break forth into singing.
Hata milima na vilima vinaanza kuimba kumwabudu.
And then we shall sing in Kimasai.
Na sisi tutaimba kwenye Kimasai.
Engaiwa Danieli, Engaiwa Nasuba.
Ngaiwa, Engaiwa Danieli, Engaiwa Nasuba.
Engaiwa Danieli, Engaiwa Nasuba.
Wamasai mko wapi? Engaiwa Danieli, Engaiwa Nasuba. Nasema, nasema, Nasiba.
Naseba. Nasiba. Ndio hiyo.
Mungu wa kweli. Engai Nasiba.
Hallelujah. Nasiba. Huh?
Nasiba.
See, also you can say your name there. That my God is a true God.
Unaweza kusema Engaiwa Eva, Engaiwa Nasiba.
Nasiba. We shall go out in singing.
Tutatoka nje kwa amani tukiimba na tukiwa na furaha kwamba Mungu wa miungu ameinuliwa.
That now the God of gods is lifted up. The true God is lifted up.
Mungu wa ukweli ameinuliwa.
The risen King is lifted up.
Yule mfalme aliyefufuka ameinuliwa.
The Alpha and Omega is lifted up.
Mwanzo na mwisho ameinuliwa.
Our healer is lifted up.
Mponyaji wetu ameinuliwa.
Our deliverer is lifted up.
Mkombozi wetu ameinuliwa.
That day,
Siku hiyo
when the Hananias have stopped prophesying lies,
hao Wahanania wanaotoa unabii wa uongo wakija kukomesha,
and the Jeremiahs have raised,
na wakina Yeremia wameinuka, sema utukufu kwa Bwana Mungu wa miungu, mtakatifu, mtakatifu.
we shall say, oh, glory to the King of Kings. The river,
Mto,
the river, the river, the river, the river, the river of peace, the river of victory, the river of victory.
mto, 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 mto wa amani, mto wa ushindi, mto wa ushindi.
Don't think you're forgotten.
Usifikirie kwamba umesahaulika.
The Lord has a good plan.
Bwana ana mipango miema juu ya maisha yako, mipango mizuri sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me finish up with the book of Psalms and 40, 36. Psalms 36.
Ngoja nimalizie na Zaburi 36. Nina.
Something logical here.
Kuna kitu cha kutafakari hapa.
With you is the fountain of life.
Kwako wewe kuna chemchemi ya uzima.
In your light we see light.
Kwenye nuru yako tunaona nuru. Hey.
In your light we see.
Kwenye nuru yako tunaona nuru.
You know, this light that we are seeing
Nuru hii tunayoiona
does not mean to say the absence of sin.
haimaanishi kwamba hamna dhambi.
When you see light,
Ukiona nuru hivi,
this one that we are seeing,
hii nuru tunayoiona nje, huu mwanga wa nje,
it doesn't mean to say there is no darkness.
haimaanishi kwamba jioni hapatokuwa na giza.
It can be just daylight like this,
Yaani mchana nuru itaangaza hivi, ila jamani kuna giza, muda wa giza unakuja.
but there is darkness. Siti inakuja iko katikati ya hii mwanga.
Hicho Kiswahili endeleza hicho hapo hapo.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
So the absence
Kwa hiyo
of light does not mean to say darkness.
kutokuwepo kwa mwanga haimaanishi hamna nuru, hamna giza.
As we see this light, I repeat.
Tunapoona huu mwangaza au hii nuru,
See, everyone is walking without a spotlight
kila mtu anatembea vizuri tu, hana nini tochi.
right now.
Sasa hivi huwezi kujikwaa, unatembea.
But it doesn't mean to say there is no darkness.
Haimaanishi kwamba hamna giza. Giza lipo.
See, even right now, there are people who are bowing down to other idols, but it is daytime.
Hata sasa hivi mchana hivi hivi kuna watu wanapiga magoti wanaabudu miungu.
False teaching is taught even right now.
Mchana hivi hivi kuna watu wanahubiri mahubiri potofu.
This very Sunday, as we stand here somewhere, they are teaching another thing.
Jumapili hii sisi tuko hapa, kuna sehemu wanaogesha watu kanisani na injili ya potofu.
Darkness.
Giza lipo. Mchana kuna giza.
Women are told Remove your clothes that God may visit you in daytime.
Wanaume wanaambiwa ondoeni nguo zenu tuwapake mafuta mchana. Lakini Mungu,
He says, Isaiah says, in your light we shall see light.
Isaya anasema kwenye nuru yako tutaona nuru.
This one is the light of God.
Hii ni nuru ya Mungu.
But again, the word of God is the light.
Tena neno la Bwana ni nuru.
And the lamp to our feet.
Lamp to our feet. Ni mwangaza wa miguu zetu.
So the word of God in the darkness is light.
Neno la Bwana kwenye giza ni mwangaza wa miguu zetu. Hey.
The word of God
Neno la Bwana
in darkness, either in a deep darkness or in a day like this,
kwenye giza, hata kwenye giza kubwa au hata mchana hivi, neno la Bwana ni mwangaza.
the word of God is the light. Arusha, Arusha, the word of God
Arusha, Arusha, neno la Bwana
is the light.
ndio mwangaza halisi.
Some prophesied peace.
Watu wengine wanatabiri amani, amani,
The Lord says, some prophesied in my name.
na Bwana akasema kuna wengine wakatabiri ndani ya jina langu.
And Jeremiah said, no, it's not peace.
Yeremia akasema hawa ni waongo, hakuna amani hapa. Wala wanasema uongo, sio watumishi wa Bwana.
God has remembered us.
Bwana ametukumbuka watu wa Arusha.
He has brought a message of hope.
Ameleta injili ya tumaini.
Say, some of us were taken captivity.
Wengine tulikuwa tumetekwa.
Our land was taken captivity
Ardhi yetu ilitekwa
by the foreign gods.
na miungu ya kutoka kule, sijui wapi wapi.
Our forefathers worshipped other things.
Baba zetu waanzilishi wa imani wetu wengine waliabudu miungu.
They began in the truth and they are ending up in the flesh.
Walianza katika kiroho wakamalizia katika mwili.
And Paul says, oh, you foolish Galatians,
Na Paulo akasema, ninyi wa Galatia wapumbavu, nani kawaroga mganga wa watu?
who bewitched you that you began in the spirit, ending up in the flesh?
Mlianza katika roho mkamaliza katika mwili, ninyi wa Galatia.
We thank God of mercy.
Tunashukuru Mungu kwa neema yake.
He says he is remembering his plan for Arusha.
Anasema anakumbuka watu wake Arusha.
He is a God who remembers mercy.
Ni Mungu wa neema na rehema.
Let's not go far to bring the foreign gods in our land.
Tusiende mbali sana kuleta miungu ya kule kwa ya nje, miungu ya kule nje nje kuleta leta hapa kwenye nchi ya Tanzania.
Let's not go to the coasts.
Tusiende kule Mombasa kuleta miungu pwani pwani huko, Nigeria, Marekani, miungu naleta Tanzania, nchi ya Mungu.
Don't bring the foreign gods.
Bwana hataki miungu hapa Tanzania,
He says, I'll make you a fountain of living.
kwa sababu wewe ndo chemchemi ya uzima.
I pray that the purpose of God for Arusha shall come to pass.
Naomba kwamba mpango wa Mungu ukamilike Arusha.
I pray that the plan of God shall come to pass.
Mpango wa Mungu ukamilike Arusha.
I pray that the true prophet shall be raised in this land.
Unabii wa ukweli ububujike Arusha.
I pray that the true teachers of the word.
Mafundisho ya ukweli yabubujike Arusha.
I pray that the fivefold ministry shall arise in this land.
Yale mafundisho ya kiroho matano yaamke yafanye kazi.
The true worshippers of God.
Waabudu halisi wa Mungu.
I pray that the purpose of God for Arusha.
Naomba mpango wa Mungu ukamilike Arusha.
Oh, open up you, Arusha, and release the water in the land.
Arusha funguka, Arusha funguka. Haya maji ya uzima yabubujike ndani yetu, kwa sababu wengi wanafunga,
For many are thirsty and waiting for the water.
wanasubiri maji.
Arusha is the fountain of God.
Arusha ndo chemichemi ya